Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Praise, kamata mic. Hallelujah. Hosana, amen ni vocabulary za mbinguni. Amina. Unapozisema unaungana na mbingu. Mungu akakuunganisha na kiti cha enzi kwa jina la Yesu. Tuinue mkono wa ushindi hivi. Hallelujah. Tumeshinda zaidi ya kushinda. Nasema tumeshinda zaidi ya kushinda. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ninachokiona, nawaona watu wanahama kutoka utukufu kwenda utukufu. Nawaona watu wanahama kwenye namna wanavyoomba kwa jina la Yesu. Nawaona watu wanahama katika ulimwengu wa roho, hawaonekani kwa jina la Yesu. Hawaonekani, hawawezi kushambuliwa. Ukawe mwali wa moto. Hallelujah. God is good all the times. Tukae kwa amani ya Yesu. Wahudumu, nadhani kuna first aid kit pale ndani, ikae around. Amina. Yes, kwa ajili ya huyo mtu aliyeteguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmepoa jamani? Masaa hayajafika hata 12 ya mfungo. Ila Mungu awabariki sana. Kuna wale ambao Mungu amewajalia wameanza kufunga mapema. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nimewafanya watumishi wangu kuwa mwali wa moto. Amina. Amewafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto. Maana yake mtumishi ni mwali wa moto, ila mwanafunzi bado hajawa mwali wa moto. Sasa anapoendelea kujifunza anaelekea kuwa mwali wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno lake. Fungua Biblia na notebook yako. Nakushauri kwa kuwa kanisa letu ni kanisa la mafundisho ya neno la Mungu, hauwezi kuvishika vyote kichwani. Amina. Utasema amina, nimebarikiwa, lakini kuna vitu ukishaandika ndo vinanasa kwenye kichwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaona tunajenga Bible school hapa? Tutakuwa tunatoa degree hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajenga Bible school kule chini, magorofa kweli kweli, ya maana kweli. Tutakuwa na walimu ma PhD holder wanatufundishia wachungaji hapa. Tupate wachungaji wa moto. Tunakuja hapa madhabahuni na mchungaji, kutakuwa kuna kozi ambayo sasa hiyo itakuwa ifundishi na walimu, itakuwa nafundisha mimi ya kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweka mikono hapa, pepo asipotoka mwalimu anapigwa, mchungaji anapigwa fimbo. Wachungaji mpo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimekosa amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi Moses peke yake ndo ameitikia amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakuwa tuna wachungaji vijana wa moto tunawapanga hapa na watu wako hapo mbele. Tena tunaleta yale mapepo yenye viburi yanayosusa ambayo ukiombea na kuangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tufanye practical. Dhumuni ni kutengeneza mwili wa Kristo wa watu wanaotembea na nguvu za Mungu. Sema amina. Ni kuzalisha Wakristo ambao ni sura ya Kristo kweli kweli. Nikwambie mtakatifu, usipofika kima cha Kristo mpaka kufa kwako, Mungu afurahii. Maana kuna kiwango amekiweka na anasema nataka tukifikie. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kiwango ndio kingekuwa mwisho wa Yesu, Yesu asingekubali watu wampite. Lakini maana yake unaweza ukakifikia zaidi ya kile, ila kwa sababu ya muda wake wa miaka yake muda haukumruhusu kuzidi pale. Lakini angepata hata miaka 60, 70 angezidi pale. Sasa anasema mkiniamini kazi nizitendazo mtatenda zaidi ya hizi. Mungu akakuza imani yako kwa damu ya Yesu. Amina. Mungu akaiongeze imani yako kwa jina la Yesu. Fungua moyo wako sasa. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya uaminifu na neema yako. Nalibariki na kulitukuza jina lako. Siku hii ikafunikwe na baraka na upako wa siku ya leo ukaachiliwe wote siku ya leo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Tuko na somo linaitwa toba ya misingi. Toba ya misingi. Na leo tutakuwa kwenye kipengele kizuri sana. Nataka ukajifunze jinsi ya kutengeneza shitaka lako kiroho. Kuna wengi wamezulumiwa haki zao, kuna wengi wana vitu wanataka kushtaki mbele za Mungu, lakini hawana wa kumwambia. Wanasema namwachia Mungu, lakini kitendo cha kusema unamwachia Mungu haimaanishi kwamba amepokea ulichomwachia. Sawa, mtu wa Mungu? Haimaanishi kwamba amepokea ulichomwachia. Kwa hiyo ni lazima umwachie kikanuni.
Na unapomwachia Mungu kikanuni, anapokea kikanuni na anajibu kikanuni. Kuna vitu vingi ulimwachia Mungu na havijafanyiwa kazi, na wale waliofanya ubaya hawajakutwa na chochote, kwa sababu mashtaka ya kiroho yana kanuni. Biblia imesema wote wanaomwendea Mungu imewapasa waamini kwamba yupo na anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Maana yake kuna imani ya tofauti unatakiwa uwe nayo kwanza juu ya shtaka unalolipeleka mbele za Mungu ili upate kupewa haki yako. Biblia inasema leteni hoja zenye nini jamani? Leteni hoja zenye nguvu. Upo kwenye maombi, je, hoja zako zina nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Kristo amenifunulia haya na akaona ni vyema nikufunulie na wewe kusudi ukiwa kwenye maombi usiyasahau haya. Amina. Mtu yoyote ambaye ni kuhani wa Mungu, mtu yoyote ambaye ameokoka, mtu yoyote ambaye anatembea na Mungu wa kweli ndani yake, anatakiwa kuwa na vitu fulani vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatu vinatakiwa viambatane na mtu ambaye ni wa Mungu, kuhani wa Mungu. Mungu amekuita kuwa nabii, Mungu amekuita kuwa rais, Mungu amekuita kuwa mtenda kazi yote, Mungu amekuita kufanya kazi yote. Lazima utembee na vitu vitatu, na kuna kimojawapo kisipo manifest kwenye maisha yako, maana yake kuna adhabu ya kiroho. Amina. Cha kwanza ni baraka, blessings. Mtu yeyote ambaye Mungu amemuita anatakiwa atembee na baraka. Cha pili ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Wote wananisikia? Cha pili ni neema. Cha tatu ni kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uviandike hivyo kwanza, alafu uviangalie kama vina manifest kweli kwenye maisha yako. Hii inabidi hata Jumapili nitavirudia hivi vitu kwa haraka ili watu ambao watakuja pia waelewe. Maana mtu yoyote ambaye ni wa Mungu lazima atembee navyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshamaliza kuandika, niongee sasa? Amina. Kibali kipo hivi. Unaweza ukawa mtu wa Mungu, unaweza usiwe mtu wa Mungu, lakini kuna vitu ukifanya unapata kibali. Nakupa mfano. Mtu ambaye alikuwa anaishi hapa Tanzania, ambaye alikuwa tajiri, hakuokoka, lakini alikuwa kila mwisho wa mwaka anawakusanya viwete wote Tanzania, amewapa daa na wanaoweza kuja kutoka mkoani anawagharamia, alafu wanakaa Diamond Jubilee wanakula naye. Bwana Yesu asifiwe. Nani nakumbuka hicho kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 4 mstari wa 7, Mungu anaongea na Kaini, anamwambia ungetenda vema usingepata kibali. Maana yake kuna kibali katika kutenda vema. Ninavielezea vitu vitatu ambavyo Mungu anaviachilia kwa mtu yoyote anayemwamini. Mtu yoyote ambaye anatakiwa kufanya kitu cha tofauti kwenye ufalme wa Mungu lazima atembee navyo. Kwa kibali kipo hivi, ndio maana kibali kipo hata kwa watu ambao sio wa Mungu. Kuna watu tunadhani wana baraka lakini hawana baraka, wana pesa. Amina, sio baraka, wana pesa. Kwa hiyo nitaizungumzia baraka, nitazungumzia kibali na neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kibali kipo hivi, kuna kitu ukifanya unapata kibali, unapata kukubalika. Umelisha watu, kwa hiyo wale watu wanakuweka moyoni, na ambao hujawalisha wanakuweka akilini, unapata kibali. Kuna mtu ana speech nzuri, akiongea uchoki kumsikiliza, anapata kibali kutokana na speech yake. Kuna mtu anapata kukubaliwa kutokana na muonekano wake. Bwana Yesu asifiwe. Anavyoonekana anavuta kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu akishapata baraka, akishapata na neema, zinaweza kuleta kibali. Mmesikia kuna manabii, kuna watumishi wanajulikana sana duniani. Nini kimewafanya wajulikane kiasi hicho? Kuna wengine wanatoa misaada, wakisikia pana shida sehemu wameshafika, wametoa pale. Kuna makampuni sio ya vitu vya kimungu, lakini kukitokea janga ghafla wameshafika, wamesaidia. Unasikia yule mtu siku ya kushukuru anasemaje? Anashukuru kampuni ambayo hata wewe huitegemei. Anasema kina fulani walikuwa na mimi bega kwa bega. Unashangaa walikuwa naye bega kwa bega, mbona hawakutuambia? Kuna watu wanajua kukivuta kibali. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi kwa sababu nakutamkiaga kibali, lakini kuna mtu anasema na kibali sana alafu analala ndani. Hauwezi ukakubalika ukiwa ndani. You have to go out and do something. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye kitu. Nikishakutamkia baraka, nenda kaposti unachokiuza, watu watakinunua. Bwana Yesu asifiwe.
Favor is when preparation meets opportunity. Ndio maana ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale ambapo maandalizi yamekutana na nini? Yamekutana na fursa. Ndio kinaitwa kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa neema ikoje? Neema inaombwa. Unaweza ukapiga goti mbele za Mungu ukaambia I need your grace. Peke yangu hapa siwezi kuvuka. Yaani kuna kizingiti nakiona, kila nikijaribu kuruka narudi nilipotokea, alafu narudi na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo nahitaji neema ili kutokee kama ngazi. Yaani neema nini? Maana yake nahitaji kitu kama ngazi maeneo haya, nikanyage nivuke. Neema maana yake kustahilishwa ambapo haustahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanisikia wote? Nasema hivi, neema, tumetoka kwenye kibali. Kibali unatekeleza, unatenda kitu. Ukiwa unataka kugombea, unashinda kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa na wale watu, unajua shida zao. Mtoto wao akipata shida, upo pale kwenye ile shule. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndio kitu yamkini ambacho watu wengi waliookoka hawakuwa wanafanya. Alafu leo wanawaza kwa nini tunatamkiwa kibali hakimanifesti. Kibali kinaendelea kuchochea kutokana na unavokaa mbele za Mungu, unavokaa mbele za wale wanaokuhitaji wakati ambao hawakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pameeleweka eh? Neema inaombwa. Ni Nuhu peke yake ndo alipata neema. Biblia inasema Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Kwa nini Nuhu alipata neema mbele za Mungu? Kuna aina ya maisha alikuwa anaishi ya tofauti na watu wa mazingira yake. Kwa hiyo Mungu akawaza akasema, nataka niufute ulimwengu sasa, maana watu wote wamezaliana na mashetani. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1. Biblia inasema Mungu akachukizwa na kinachoendelea duniani, lakini Biblia inasema Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema kwa sababu gani? The lifestyle. Kanisa, narudia nasema lifestyle ya Nuhu ili attract neema ya Mungu. Mungu akasema nikiangamiza wote nitamreserve huyu na familia yake. Biblia inasema wakapona watu 8 kwa sababu Nuhu alipata neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inaombwa. You go before God na kumwambia kwamba Mungu, ninahitaji kuwa tofauti, nahitaji kustahilishwa nisipostahili. Bwana Yesu asifiwe. Maana definition ya neema ni kustahilishwa ambapo hauja qualify. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kwenye blessings ambazo ndo tunaziongelea leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja kwenye blessings ambazo naziongelea leo. Blessings ziko hivi. Kuna mstari unatakiwa uunganike kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa kila anayetakiwa kubarikiwa. Amina. Kuna mstari unatakiwa uunganike kwenye ulimwengu wa roho kutokea kwa mbarikiwa kwanza, maana Biblia ilisema kwa kupitia wewe nitabariki mataifa yote. Kwa hiyo hata kama amekufa, ili wewe ubarikiwe, ukiambiwa ubarikiwe, unapoitika amina, zinadondokea kwa Ibrahim, zina flow kwako, hata kama sio ndugu wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muovu anafanyaje kukuondolea baraka zako? Muovu anaachilia shitaka, mashtaka, anakushtaki kwamba ukoo wake uliniabudugi, kwa hiyo ni mpaka wajitoe kiwalali ndio umbariki. Baraka zinatoka kwenye mstari wa Ibrahimu, baba yetu wa imani, our faith father, our spiritual faith father. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu wa imani, kwa kupitia yeye ndio tunabarikiwa. Kwa hiyo ukiambiwa ubarikiwe, maana yake unatengenezewa mstari kutoka kwa Ibrahim kwenda kwa Isaka, kwa Yakobo, kwa wale 12, kufika kwa nani? Nikodemu, kutoka kwa Nikodemas kufika kwenye injili ya nani? Ya Paulo ambaye alihubiri mataifa, tukashushiwa Roho Mtakatifu, alafu nini kikatokea? Tukabarikiwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtakatifu iko hivi. Usipoziona baraka kwenye maisha yako, of which watu wengi wanaona hicho. Kuna watu wengi wana pesa hawana baraka. Sasa sizungumzii fedha, nazungumzia baraka, baraka ya kuona abundance, mpaka unawaambia watu umri wako hawaamini. Kweli una umri huu? Kwa sababu gani? Unaona maisha ya yule mtu amejaa baraka ukilinganisha na vile unavyoona wengine wa umri ule. Baraka anazozizungumzia, amezungukwa na kila ambacho wanadamu wanakitamani. Bwana Yesu asifiwe. Kila wanadamu wanachokitaka, maana iliahidiwa kwenye Hagai 2 kuanzia 6 mpaka 9. Biblia inasema na vitu vitamaniwavyo na mataifa nitavileta katika nyumba hii. Manake nyumba sio ile kanisa, ni hekalu la Mungu. Anasema vyote vitamaniwavyo na mataifa, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Sasa church, Tuko kwenye ile house inaitwa Latter House, nyumba ya mwisho ambayo inatakiwa kuwa na baraka kuliko ya kwanza. Sasa nyumba ya mwisho inayotakiwa kuwa na baraka kuliko ya kwanza, kwa nini tunaiona na yenyewe ina struggle financially? Kwa nini na yenyewe inalia? Kwa nini na yenyewe inahuzunika? Kwa nini na yenyewe inaonekana kama haijabarikiwa? Maana yake kuna vitu inatakiwa ijue, ikishajua ikatap kwenye blessings. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya namna za kutap kwenye baraka, za kutap kwenye baraka ziko hivi. Kuna watu you tap in blessings when you serve the blessing. Unapotumikia baraka ulizoziona, unatap zile baraka. Mfano, umemwona mtu amebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mzee kiongozi, tulienda sehemu moja inaitwa Bagamoyo Mapinga. Kaenda kukutana na rafiki mmoja amebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa sana. Kwanza mimi nikiongelea baraka nazungumzia anointing, wealth na milango pia ya nje imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale nilichukua sadaka nikataja majina kwamba najiunganisha mimi na mzee kiongozi na baraka zilizo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninafanyaje? I tap to what is inside his life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwalimu alikuja hapa akafundisha, alivaa kawaida, kwa hiyo ni ngumu kujua ana kiasi gani. He's a billionaire, sio millionaire, he's a billionaire. Yule alikuja akafundisha busara. Baada ya pale nilichukua sadaka nikatap kwenye ile blessings. Akaniambia, oh, Mungu akubariki, umefanya hivi. Sio kila mtu anafanyaga. Watu wanasemaga kwa sababu mimi ni tajiri wa hawanipagi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka wanikute, sijui naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka wanikute kwenye semina ambapo ni lazima wanilipe, kule ni professional wise. Lakini madhabahuni watu wanasema no, he's very rich. Kwa hiyo wakifika kwangu wao ndio wanategemea hichi. Kwa kuwa umefanya hivi, Mungu achukue sehemu ya kilicho kwangu ikawe na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You tap in blessings ukiserve zile blessings. Popote unapopaona pana baraka, unaona yada pamejengwa haraka, unatoa sadaka ya shukurani kwa kushukuru kwa kujenga yada haraka. Una tap kwenye ile blessing ya kujenga haraka kwa kupitia kile ulichokifanya kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba I tap to the blessings. Sasa blessings iko hivi, adhabu ikifatana na maisha ya mtu, baraka zinakuwa na vita. Biblia inasema touch not the anointed and do no harm to my prophets. Usiwaguse masihi wangu, yani usiwaguse wapakwa mafuta. Mpakwa mafuta ni nani? Ni wewe ambaye unaomba na kuna mafuta yako juu yako. Kuna karama ya Roho Mtakatifu, Mungu ameitia mafuta na bado unaguswa. Alafu wanaokugusa kwa nini hawadhuriki? Ni kwa sababu kuna shtaka, kuna mashtaka, adui anashtaki. Sasa akiwa anashtaki vile, kunatengenezwa upenyo wa mtu kushambuliwa. Adui anajua kabisa Warumi 8 inachoongelea, inaongelea kwamba hakuna kukushtaki, Kristo ndo anakuhesabia haki. Amina. Sasa haya mashtaka yanatoka wapi? Maana Warumi 8 imesema Kristo ndio anayetuhesabia haki. Anaweza kukushtaki kupitia udhaifu, anaweza kukushtaki kupitia kutokuamini. Watakatifu, kuna spirit inawafuata inaitwa doubt. Sijui kama litawezekana, sijui kama kitawezekana, yani sijui nianzeje, sijui nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Sijui, yani sijui kueleza, lakini kuna kitu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na hiyo hali, maana yake umedoubt. Sasa Mungu anafanya kazi kupitia faith, na faith ikiingia, doubt imeingia doa, imeingia shambulio. Kwa hiyo kuna mtu umekaa hapo kwenye hicho kiti, alafu zamani ulikuwa na imani asilimia 24, sasa hizi hapo sio kama hauna imani, ila imeshuka ni asilimia 19. Kuna kipindi unajua kabisa nilikuwa naamini sana, yani nilikuwa naomba na vitu vinatokea. Mtumishi, nikikuelezea unaweza usinielewe, lakini vitu vilikuwa vinatokea kiurahisi sana. Maana yake level of faith ilikuwa juu. Sasa level of faith imeshtakiwa na doubt, imeshtakiwa na doubt, imeshuka. Yani level yako ya kuamini kutap katika vitu vya kiroho. Watakatifu, unaweza ukafika kiwango cha imani kinaitwa dynamic faith. Ndio ile imani ya kiwango cha mwisho kabisa, kwamba mimi naamini chochote ninachosema Mungu atafanya. Ikifika hiyo hatua ndio unaweza ukawekea mikono wafu akafufuka. Imani kubwa inayojengwa na maombi ya kiroho. Maombi ya kiroho ni maombi gani? Ni maombi ambayo unaomba hata we mwenyewe huyaelewi, lakini ni maombi unaomba ukiwa unajua kabisa ninaongea na Roho Mtakatifu. We mwenyewe unajua kabisa hii sio prayer point niliyopanga, wala leo sikupanga hichi, lakini ninavyoomba it is spirit inspired. Yale maombi, those tongues they build faith.
Pale ndio unajenga dynamic faith. Unajenga imani ya tofauti. Unarudia labda yamkini huko na kiwango kile ulisha kukifikia, unaanza kukirudia kiwango chako, ama unakikuza kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kusimama vizuri na Mungu kwenye kipindi fulani afu mambo yakawa yanaharibika, lakini bado ukaendelea kumwamini Mungu? Pale unakuza kiwango cha kumwamini. Mambo yakianza kukaa sawa, ukamwamini kama yalivyokuwa unamwamini wakati yanaharibika, mambo yamekaa sawa na imani imekaa sawa. Kwa hiyo anayeharibu sio Mungu anayeharibu, adui anaharibu ili akuondoe katika imani, akukumbushe. Kumbuka kipindi ambapo ulikuwa hujaokoka, ulikuwa unapata hela kirahisi. Kipindi ambacho ulikuwa hauna Mungu, ulikuwa unafanya madudu, mambo yako yalikuwa yanatokea, na anayekuhubiri hivyo ni adui kupitia carnality, kupitia mwili. Kwamba zamani ulikuwa unaweza kufanya pa ikapatikana, leo mbona umetunza utakatifu? Kwa hiyo kichwani unakuwa unajua, maana ndani yetu tuna good nature. Amina. Kwa hiyo tunajua ninachofanya ni sahihi, namtumikia Mungu, sifanyi dhambi, kwa hiyo nina amani ya moyo, lakini mbona pesa sina? Kwa hiyo imani inakuwa inarushwa rushwa hivi. Imani inarushwa rushwa, unaendelea kuamini. Kuna muda unaendelea kuamini kwa sababu imani ipo na unampenda Mungu. Lakini pia kuna muda unaamini kwa sababu huna pesa ya kufanya dhambi, na dhambi yako inahitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, siku na dhambi zinahitaji fedha. Kuna mtu aliniambia, you are not humble until you can finance your temptation. Wewe sio mnyenyekevu mpaka utakapoweza kuyalipia majaribu yako. Kuna mtu anasema yeye ni mnyenyekevu mpaka ambapo anapata pesa. Akiweza kuyalipia majaribu ndio unajua kwamba he is humble or not. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishawahi kupata pesa, ukishawahi kuweza kuyalipia majaribu na ukaweza kumaintain ile hali yako, you are really humble. Kwa hiyo Mungu yuko concerned na faith ndani. Leo nazungumzia kwa nini baraka hatuzioni kwa wakati. Toba hii ya misingi inatakiwa ingie eneo gani? Inatakiwa ingie pale palipoharibika, pale ambapo mharibifu alishtaki. Toba ya misingi ingie kwenye sehemu ya mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Toba ya misingi ingie kwenye eneo linaitwa eneo la mashtaka. Ukaombee toba hilo eneo lililoshtakiwa na adui. Ndio inanipeleka kwenye somo la leo, na kuna hatua 7 za kupeleka mashtaka mbele za Mungu. Shtue jirani yako kama amesinzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nafahamisha. Kwa hiyo kuna hatua 7 za kupeleka mashtaka mbinguni. Watu watakatifu, mashtaka yapelekwe kwa manunguniko. Jamani, tunaendaga mbele za Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, fanya mimi najiua. Bwana Yesu asifiwe. Mashtaka ya namna hiyo hayapokei. Mashtaka yana hatua. Mungu hapokei machozi, anapokea machozi yenye imani. Nakwambia ukweli. Mungu hapokei vilio, anapokea vilio ambavyo umekiambatanisha kilio chako na imani. Unajua kabisa I am not crying, I am speaking to the realm of the spirit. Umewahi kuomba afu maombi hayaji, yanakuja machozi. Yale machozi yakiwa yameambatana na uchungu Mungu asikii. Lakini yale machozi ukiwa unaamini kwamba kuna lugha ndani ya haya machozi wewe unaielewa, Mungu anasikia. Amina. Kwa hiyo siku yoyote ambapo chozi linakutoka, litoke na imani kwamba mdomo wangu umeshindwa kujiexpress, lakini wewe unajua kuna kitu uliwahi kusema. Ulisema ikiwa wadhalimu wanajua kuwapa watoto wao vipawa vizuri, mimi ambaye ni mwema kuliko hao wadhalimu sina uwezo wa kuwapa zaidi. Sasa kwa kuwa wewe unaweza kutupa zaidi, hebu angalia wadhalimu walivyopata, afu angalia na sisi tulivyokosa. Ukishamuuliza kwa lojiki, Mungu hawezi kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akwambie, mwanangu, sio mimi ninayezuia, kuna unajisi sehemu. Sauli alienda na watu vitani, amina, akawaapisha, akawaambia hakuna mtu kula wala kunywa, amina. Sasa mtoto wake wa kumzaa alikuwa hajasikia, Yonathani alikuwa hajasikia. Yonathani akaingia vitani, Biblia inasema vita vikawa vikali siku ile, wakapigana msituni mpaka wakaona njaa. Yonathani hajasikia, akachukua ncha ya fimbo yake akatap kwenye asali akalamba. Alipolamba wakaenda vitani, wakaona ugumu. Sauli akasema kuna mtu kafanya dhambi, asa akipatikana afe. Anakuja, wamekutana wanajeshi wote, wanasema tupige kura. Kuna kura walikuwa wanapiga kwenye ulimwengu wa roho, inaonekana ni fulani aliyefanya. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana ni fulani. Kura ikamdondokea Yonathani kwamba huyu ndio aliyetenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Akauliza Yonathani, umefanya nini mwanangu? Akasema nimelamba asali, sikujua kiapo chenu. Akasema imekupasa utakufa. Watu wakamtetea Yonathani, wakasema Yonathani yeye ndio aliyesababisha huo wokovu. Kwa hiyo kwa sababu ya wokovu aliosababisha, ingawa amekosa kufa hatakufa. Yonathani akawa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Zamani hizo ilikuwa likitokea kosa pale pale Mungu uwepo wake unakuwa hauonekani lile eneo. Uwepo wake ukikosekana, watu wanauliza jamani, nani katenda dhambi? Wanamtafuta yule mtu aliyefanya, anajulikana, huyu amekula wakati wengine wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajitetea kwamba unaumwa tumbo, ukifunga tumbo lina gesi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie dada Emi hapo alipo, amefunga siku nyingi. Wewe una mwili kuliko yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anajitetea anasema ni mimi nikifunga miguu inatetemeka. Miguu yako inatetemeka, wewe ndio unatuletea uzito. Funga kwa jina la Yesu. Kama ni mjamzito ama unanyonyesha usifunge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikulinganishi na Yonathani, hichi akikuwa ni hapo kikiapo ni hiari. Amina. Ni hiari, na leo usiku tunamkesha. Nachosemea, Agano la Kale ilikuwa ikitokea shida watu wanajua pale pale. Kwa nini shida zimekuwa endelevu Agano Jipya na bado tumeshindwa kuzitrace? Kuna misingi haijaombewa toba. Amina. Kuna misingi ikiombewa toba, Mungu anakwambia kwamba mwanangu, nimekubali msamaha, lakini huku juu umeshtakiwa. Nimeshtakiwa? Yes. You have to deal with the generational curse. Akihiti straight kwamba kuna generational curse, ndio maana watu wanatoka kwenye ndoa. Wewe huwezi kutoka tena. Akihiti pale pale akakwambia kwamba kuna generational curse, ndio maana watu wanapigana kwenye ndoa. Wewe huwezi kupigana kwenye ndoa. Maana yake amekwambia kiini cha tatizo kwenye ile familia, lakini ni mpaka kuwe kuna toba kwenye misingi. Nilikwambia Mungu hashuki popote, Mungu anashuka kwenye kituo alichotengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Alipojua kwamba nitakuwa naongea na Musa uso kwa uso, alimwekea Musa chuki ya dhambi. Musa alikuwa anachukia dhambi kama wewe ambavyo unachukia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akisikia kuomba anatengeneza kila kitu ambacho kitazuia asiombe. Musa alikuwa anachukia dhambi kiasi hicho, akaikalia mbali, Mungu akampenda. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hatua ya kwanza ya kupeleka mashtaka mbinguni. Tunashughulika na hatua zinazopeleka hatua za kupeleka mashtaka mbele za Mungu ili yakubaliwe mashtaka yako. Itambue vyema mahakama ya mbinguni. Itambue vyema mahakama ya mbinguni na vile inavyotenda kazi kwa mashauriano. Itambue vyema mahakama ya mbinguni na vile inavyotenda kazi kwa mashauriano. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Nimetamka neno mashauriano, kwa hiyo nitalielezea kwamba je, mbinguni kuna kushauriana? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, Mwanzo sura ya kwanza hiyo mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Maana yake huko juu hayuko peke yake, na akifanya kitu hafanyi kidikteta, anashauriana. Maana yake hata unapopeleka shtaka mbele za Mungu kuna mashauriano kwamba tumtetee, maana ni wetu. Tumtetee maana ana damu yetu ya agano. Tumtetee kwa maana anachokifanya ni kwa faida ya mbingu na yake na ya dunia yetu. Kwa hiyo yatambue mahakama ya kimbingu kwamba yanafanya kazi kimashauriano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo 4:2 mpaka 4, msomaji wangu. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Ufunuo wa Yohana
Sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 4.
mstari wa 2 mpaka wa 4.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Mstari wa 4 wa Ufunuo. Cha kwanza ni kutambua mahakama ya mbingu inafanya kazi kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Mahakama ya mbingu inafanya kazi kwa imani na kwa haki. Amina. Mahakama ya mbingu inafanya kazi kupitia damu. Hakuna movement ya mbinguni inaendelea bila damu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Duniani unapomwona mtu ameinuka vyovyote, hata kama akushirikisha kwambia it's hard work, I'm working very hard. Bwana Yesu asifiwe. Ili uinuke lazima kuwe kuna madhabahu nyuma yako, iwe ya Mungu ama ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ili uinuke, kuna mtu anakuambia it's hard work, unajua najitoa sana. Kuna mtu alikuja hapa akatoa shuhuda, akasimama hapa hapa akasema nataka kutolewa kafara, nimepewa Lamborghini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa na niliambiwa nitaishi kwa miaka 5, yani niishi maisha ya kifahari miaka 5, lakini aliyenifanyia hivyo sitamtaja. Alipoenda pale nyuma akaniambia, mtumishi, aliyefanya hivi ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye interviews tunamuona anasema I'm working very hard. I'm waking up very early in the morning, napitia CCTV camera zote nione matukio, lakini pia naangaliaga email zote, hakuna kitu kinanipita. A day ninasomaga paragraph 300. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu nyuma, ndio maana tunataka kutoa msadaka muumini wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Maana yake kila anayeinuka kuna madhabahu nyuma yake, iwe ya Mungu ama ya shetani, na kila madhabahu ina demand damu. Kama ambavyo madhabahu zina demand damu, mbinguni hakuna operation bila damu. Ndio maana Ufunuo ilikufundisha ikasema wakamshinda kwa damu. Malaika wale walipigana juu ya damu. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli alipewa ujumbe na Mungu toka siku ya kwanza ya maombi yake, sawa? Si unanielewa mtakatifu? Danieli alipewa ujumbe na Mungu na kufunulia ulimwengu wa roho unavyofanya kazi ili ukajue mambo yanavyojibiwa, sawa? Ukiwa kwenye maombi ujue na vitu vya kuvikomandi kupitia damu. Lakini pia ukiwa unavikomandi ukiwa unaamini nao huo uwezo. Amina. Mtakatifu nasema hivi, Danieli alinuia moyoni kuomba, akafunga siku ngapi? 21. Alipokuwa anaanza kufunga, kumbe kuna malaika alikuwa ameshaachiwa mbinguni. Yule malaika akaanza kushuka kutoka mbinguni, akafika kwenye anga, akamkuta malaika mwingine ambaye ameasi mbinguni, lakini kicheo amemzidi. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe, unaelewa? Kwa hiyo yule aliyemzidi cheo akafunga mlango wa kushuka huko. Amina. Sasa yule ambaye amezidiwa cheo ana akili, maana ametoka mbinguni, akarudi juu kuchukua kamanda aliyewazidi wote. Sawa eh? Akamwambia shuka upigane na kamanda mwenzako, wakati mimi namshushia ujumbe nani? Hii process imechukua siku 21 mara mbili. Sawa? Kwa hiyo Daniel anaendelea, ndo anamalizia mfungo, amechoka kama ambavyo umechoka wewe. Malaika anakuja anambia, Daniel, mtu upendwaye sana. Anambia, kama anapendwa sana mbona sijajibiwa mapema? Kama anapendwa sana mbona nakosa pesa? Kama anapendwa sana mbona kuna hivi na hivi? Anaambia no, usijali bwana, huko ulimwengu wa roho tuna kanuni zetu. Hata kama wameasi lakini aliondoka na cheo. Kwa hiyo alikuwa amenizuia mkuu wa Umedi na Uajemi. Sasa akashuka, Biblia inasema mmoja wa makamanda. Amina. Akashuka mmoja ya hao makamanda wanaokaa mbele ya jeshi la Mungu, akapigana nao, alafu nimemwacha hapo sijaja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akashusha ujumbe, wakapitiana wakaondoka. Hiyo ipo kwenye Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mahakama ya kimbingu inavyofanya kazi? Mungu anaheshima. Mungu anaheshimu taratibu alizoziweka hata wewe ukizivunja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasemaje, namnyeshea mvua mwenye haki na asiye haki. Unaposhtaki kwenye mahakama ya kimbingu, unapeleka kwenye mahakama ya mwisho kabisa. Mahakama ya mwisho hapa duniani ni mahakama gani? Court of Appeal. Koti gani? Koti gani? Court of Appeals, ndio. Kwa hiyo mahakama pia zipo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahakama pia mbinguni, kuna renki za kiroho. Yule malaika na ni Gabriel alizuiliwa kwenye anga. Gabriel alizuiliwa, Biblia inasema ni akashuka moja ya makamanda kunitengenezea njia. Maana yake akamsogeza Wamedi huku na Waajemi, nikapita, alafu akabaki nao pale, akamwambia kama mna nguvu tushindane na mimi ambaye na cheo kuliko nyie. Yule akashuka akaleta ujumbe. Umeitambua mahakama ya kimbingu inafanya kazi ikiheshimu vyeo na kwa mashauriano. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kazi kwa imani. Kwa hiyo ukiwa katika maombi unadai na wewe kuletewa ujumbe, utaagiza makamanda, hautakuwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vita vyako Kiroho utaagiza. Unajua kuna kuagiza makamanda kwa hofu, eh? Nimeshaona watumishi wa Mungu pepo akiwa mkali anakwambia namshusha Mikaeli, namshusha Mikaeli, piga piga, kata, zunguka. Mtumishi huyo, Bwana Yesu asifiwe. Unafanya vile, una demonstrate kwa sababu we mwenyewe muoga. Sasa tunachokiongelea hapa, hata hao kina Mikaeli wanashinda vita kupitia damu. Hao kina Mikaeli wanashinda kwa sababu wanaelewa mashtaka ya kimbingu wanavyoshtakiwa damu na jinsi ya kushinda. Kwa hata kama kuna zuio juu, mleta ujumbe kwako atafika kwa jina la Yesu. Hata zuio, lakini umeitambua mahakama ya mbingu mashauriano, na hakai mmoja akakushushia haki, wanakaa wote, hawawezi wakazidiwa na kinachozuia. Mungu akakuletea ujumbe kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zangu na muda wa ndoto, nikiwa kwenye ndoto naweza kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii sio kwa wote. Kwanza wewe unasahau cha tu ya kusoma. Mimi ndotoni nasoma. Kwa hiyo pameandikwa kwenye kioo, naona kama ni huge, naona ni I am, naona maana yake ulimwengu wa roho hijacked. Zina hijack ulimwengu wa roho. Sasa ukiomba milango yako ya kiroho, kama kuna neno uliwahi kutamka huko juu, nakupa ushuhuda. Nilikuwa naota ndoto kila kitu kinatokea kasoro kupata hela. Kwa hiyo kuna siku nilifika nikainuka nikamwambia Mungu leo mwisho ndoto tena. Ni sana muda mrefu sana nikamwambia Mungu sitaki kuota tena. Kwa hiyo sijajua kwa nini wangu sifa. Fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 3, sura ya 8 mstari wa 33. Hatua ya pili ni elewa vyema. Warumi 8:33. Hatua ya pili ni elewa vyema jinsi ya kuliandaa shitaka. Elewa vyema jinsi ya kuliandaa shitaka lako kisheria ili lipate kibali kwenye mahakama ya mbinguni. Elewa vyema jinsi ya kuliandaa shitaka lako kisheria ili lipate kibali kwenye mahakama ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawajaipata hatua ya kwanza, inasema itambue vyema mahakama ya mbinguni na vile inavyotenda kazi kwa mashauriano. Maandiko ni Ufunuo 4 mstari wa 4 na Mwanzo 1:26. Watakatifu, Mungu hapokei hoja iliyokuwa na ubinadamu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapokei hoja yenye jaziba. Mungu hapokei hoja ambazo zinasema kwa nini mimi, bora nife. Mungu anapokea hoja ambazo zina maandiko ndani yake. Mahakama ya kimbingu inahukumu kupitia alichosema Mungu, na mahakama ya adui inahukumu kupitia ulichokipuzia wewe. Shetani anaoperate kupitia ignorance. Kuna spirit zinashika watu kupitia ignorance. Nikiuliza hapa ni watu wangapi wana vitabu ambavyo hawajavisoma, utanyosha mikono wengi tu. Kuna mtu alikinunua kitabu kwa shida sana, anasema lazima nikipate, lazima nikipate. Au kuna message ilikuwa ina vitu vya maana sana utaka kusoma, ukasema lazima nikisome, umeona, kwa sababu kuna kitu, alafu ulipoiweka kwenye simu umeiacha mpaka leo. Ile ni ignorance. Bwana Yesu asifiwe. Ulipuza. Sasa shetani anapita katika kupuuzia na katika kutamka wakati una uchungu, anashikilia. Na Mungu ili akutoe kwenye mahakama ya kimbingu, lazima wewe utamke ambacho alikitamka Mungu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unabii wa maisha yako? Kila mtu ana profesi yake ya maisha yake, sawa? Sio iliyotamkwa tu na nabii. Kuna neno la maisha yako. Hebu tafuta neno la kwenye Biblia linalo back up huduma yako. Nataka nikwambie hapo ndio umetoka. Mungu amekwambia utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mungu amekwambia utakuja kuwa kiongozi wa taifa. Ni neno gani la Biblia? Madhabahu kabla haijasimama, Mungu aliniambia Yeremia 1:5. Amina. Akaja tena akaniambia andiko lingine ambalo ndio andiko la huduma. Kama kuna sehemu tutaweka kwa graphics, tutaweka Isaya 56:7. Hilo ndio andiko la huduma. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna maandiko yanayoongozana maisha yangu, ikiwemo na andiko la mwaka. Ukipita huu mwaka tuna andiko lingine. Kwa hiyo kila neema zinazopita kwenye huu mwaka zinapita kwenye lile andiko. Ukitakiwa kupata kazi, kuna neno linatakiwa liachiliwe, ili ukichelewa kupata ile kazi urudi useme kwenye lile neno, umesema nitakuwa wa mataifa yote, hata taifa moja sijaliona. Atakwambia shida, anakwambia ili nikupe mataifa yote lazima umaste taifa moja. Daudi kabla hajapewa kutawala miaka 33 mikoa 11, alitawala mkoa mmoja unaitwa Yuda kwa miaka 7. Kwa hiyo alipokufa Biblia imerelate, nadhani utakuwa umeona, si ndio? Biblia inasema akatawala katika Yuda miaka 7, alafu akatawala Israeli yote miaka 33, akafa akiwa mzee. Biblia inasema hivyo, akawa ameshiba siku, kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba akafa akiwa mzee, akamwachia Suleiman. Akawa ametawala miaka 40, lakini Mungu alikuwa anapima nguvu zake za leadership. Ni lini umepimwa wewe kwenye leadership yako? Ni lini capacity yako ya kuvumilia imepimwa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukiwa umeshtakiwa kimbingu, lazima uelewe kisheria ninatoka kupitia nini. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama umewahi kwenda mahakamani utakuwa unaelewa hivi vitu. Ukiwa hujui baadhi ya vitu, ni bora unyamaze kabisa, aongee wakili wako, si ndio? Kila kitu unanyamaza. Kuna mtu ameenda mahakamani wakati anasomewa shtaka, akaongea akasema, mimi sijawahi kuuza madawa ya kulevya, sikatai. Passport nilionayo, nina passport za mataifa mawili tofauti, hii hayo sijakataa, na pia nimeshawahi kuhusika na utakatishaji hela, lakini nakataa, sijawahi kuuza madawa mimi. Wakamshikia kwenye haya mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya mawili, kama hujui cha kusema ni bora unyamaze. Sasa wewe unajua cha kusema kipo kwenye neno. Biblia inasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Amina. Sasa yule Bwana ambaye wanayeshindana naye wanapondwa anakaa ndani yangu. Biblia imesema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekaa ndani ya watu wengi walioshindwa sasa hizi na amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Anataka sasa watu wake waanze kushinda. God is good all the times. Biblia inasema viumbe vina shauku ya kufunuliwa kwetu sisi wana wa Mungu. Viumbe, maana yake kila creation unayoiona inasubiria kufunuliwa kwetu sisi. Kuna sehemu zitaendelea kuwa na giza mpaka sisi tufunuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu havitakujaga kuamka mpaka sisi tupate uamsho kwa ndani, twende tukasababishe revival kwenye yale maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Mahakama ya kimbingu inaendana na kile ambacho Mungu amekisema. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeeleweka hapo? Naomba nisomee Warumi 8 mstari wa 33.
Warumi sura ya 8 mstari wa 33. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Yes.
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Anasema ni nani atakayewashtaki wateule? Maanake wakishateuliwa mbinguni kunawekwa zuio la wao kushtakiwa. Amina. Na kama kuna mashtaka, maana yake yale mashtaka ni batili. Kinachobatilisha ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachobatilisha ni damu. Mwanzo 26, Mathayo 26, Mathayo samani, Mathayo 26:28. Kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 26 mstari wa 28.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 28.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, ambayo dhumuni la kumwagika kwake ni ondoleo. Moja ya maondoleo ni mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya maondoleo, nenda leo ukaangalie jinsi mahakama ya kimbingu inayofanya kazi. Kwa hizi hatua nne ambazo tunajifunza leo, anza kuzipractice kwenye maombi kupeleka mashtaka mbinguni. Ukiwa umesimama chumbani kwako, kamata Biblia. Bwana Yesu asifiwe, kwamba kupitia Kutoka 12:12, kupitia Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, ninaomba Mungu ifike mwisho nao shindana nao wakapondwe. Ninaomba Mungu kupitia Kutoka ukaanze kuhukumu miungu kwenye familia. Ninaomba Mungu, ulisema pembe ya udhalimu haitatukuka katika nchi, lakini kilichosemwa na kinachotokea ni tofauti. Ninaomba ukaanze kutukuza. Ulisema pembe yangu utaitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Utatukuza pembe yangu, utaipaka mafuta. Ninaomba nikaone mafuta yako yakinikinga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
God is good. Hatua ya tatu, unapaswa kujua aina ya hukumu inayotolewa ama itakayotolewa kwa mshtakiwa uliyemshtaki. Unapaswa kujua aina ya hukumu inayotolewa ama itakayotolewa kwa mshtakiwa unayemshtaki. Luka 6 mstari wa 38. Kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 38. Biblia inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa, iangalie maandiko ya mwisho, anasema kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, mkiwapa watu vitu na nyinyi mtapewa, mkiwanyima watu vitu na nyinyi mtanyimwa. Anayekufanyia baya anatakiwa kulipwa kiasi cha kujazwa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Kwa hiyo unaposikia kuna baya alafu ukajua aina ya hukumu atakayoipata, wewe unatolewa kwenye sehemu ya kisasi. Ukitolewa kwenye sehemu ya kisasi, ukijua hukumu unamtoa moyoni. Amina. Ukijua hukumu atakayohukumiwa unamtoa moyoni. Lakini leo tuna kanisa lenye watu wazito, hata tukisema inuka hawezi kuinuka, maana moyoni amejaza maadui zake, moyoni amejaza wanaomfanya mabaya, na shetani anajua kabisa una moyo mzuri, akiendelea kuwaleta watu wabaya unaendelea kuwashikilia, haupigi hatua. Sasa ukianza kuzijua siri za kimungu kwamba ninatakiwa nijue hukumu atakayohukumiwa na Mungu, sio mimi. Mungu atamjaza, atamshindilia na kumsukasuka kama anavyonisukasuka mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua Mungu atakachokifanya hautafanya wewe. Kuna watu wengi wameshajiposition jamani, najua hiyo. Kuna watu wamejiposition watakapofanikiwa, alafu jinsi watakavyoishi mbele ya wale ambao waliapa hawatafanikiwa, si ndio? Kwamba alimloga, sasa nimesikia mimi nitamani nimloge, nimuombee afe, sasa ameshindwa kufa, kwa hiyo nitakuwa naendesha benzi langu mbele yake. Kwa hiyo kuna imagination unazifanyaga kichwani mwako jinsi ambavyo unapita mbele yake, alafu anakukaribia kwenye gari unapandisha kioo. Ukisikia watu wamecheka hivyo hivyo vitu vipo. Amina. Kwa kuna namna tumeshaitengeneza kichwani, tuache kuwafikiria tunawapa credit wasiostahili. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwape nafasi. Don't give them airtime. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatakiwi hata kutajwa na midomo yako. Hebu kumbuka hichi kitu ukiwa kwenye maombi, ukitoka na nguvu za Mungu, kuna watu ukianza kuongelea unasikia nguvu zinakatika. Haijawahi kukutokea? Unasikia kabisa yule anashindana na mimi, ngoja nionyeshe si yule fulani, afu mtaji kwa jina. Kama ana saluni yake unasema wa ile saluni. Ukishataja hata saluni yake, kwa kuwa ulimwengu wa roho unajua uliyemtaja, nguvu zinakuacha. Alafu ukishaona nguvu zinakuacha unapata alati, achana naye. Mwache, mwache. Mimi nashughulika na kukujenga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu angewaambia maneno wale ndugu zake, maneno unayoongea wewe, kungekuwa kuna paragrafu nzima humu ndani kwenye Biblia ya jinsi alivyoambia wale ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mlinikusudia mabaya ndugu zangu, lakini Mungu kanitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye hakufanya hivyo. Alisema mlinikusudia mabaya, lakini Mungu aliyanuia mema. Alijua kusudi la Mungu ndani ya maumivu aliyopitia. Kuna watu katikati yetu wameachwa kwa sababu Mungu alitaka anataka mpaka sasa hizi anataka wainue wenyewe. Akiangalia muinuko wako hataki strings attached, hataki awepo mtu wa pembeni aseme nilimuintroduce huyu jamaa kwenye kitu fulani, mimi nilivyomuingiza pale ndo ameanza kutoka. Yaani nakwambia ukweli, sasa hizi afu anikumbuki mimi ndo nimefanya kila kitu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki hicho, ndio maana anakuchipua ye mwenyewe. Usiruhusu nafasi shtaka lako likakosa kibali mbinguni kwa sababu ya kinyongo. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu mbinguni shtaka lako likakosa nafasi. Mbinguni ni patakatifu, shtaka lako likawe ni takatifu. Utakatifu wa shtaka ukoje? Ni kwamba mimi sikufanya baya, lakini nimeleta hichi mbele zako Mungu. Angalia walivyofanya, angalia walivyologa, angalia walivyofunga. Kuna vitu ukipeleka mbele za Mungu, akiangalia haoni mawaa, anasema hili nitalishughulikia.
Sio kila shtaka la mtakatifu liko mbinguni. Pita kanisani wa kumtengeneza Goliati wa bandia. Unisikie vizuri, wamemtengeneza Goliati wa bandia, kila muumini anachanga shilingi 50,000. Kwa hiyo amekuja bwana, amejengwa bwana mmoja mkubwa madhabahuni, amekaa hivi. Alafu waumini wanakuja sasa wanampiga mawe kwa shilingi 50,000, lakini ametengenezwa na ile kama mmewahi kucheza mipira ya zamani, wakaka pale mtakuwa mnakumbuka kuna mpira wetu ulikuwa unaitwa chandimu. Wamemtengeneza na muundo wa kile kimpira cha chandimu kwa almost milioni karibuni 20, kanisa limechanga. Alafu wamempiga mawe Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Bado ukitoka kupiga yule mtu pale, ukirudi nyumbani matatizo yako vile vile. Kweli kwa 100,000 yako mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Labda na wewe ulikuwa unasali huko, umekuja na adui yako hapa, nakwambia hapa msamee kwa jina la Yesu. Alafu lichukue shtaka lile ambalo ni gumu. Umeona amina hapo haijapatikana? Msamee, alafu weka shtaka mezani kwa Mungu, na kuna kukazia hukumu. Kuna muda unaenda unalitolea sadaka, unaambia Mungu, kwa sadaka hii ninaomba haki yangu. Mdomo wangu kinyamaza, 10,000 yangu, laki yangu inaongea. Umeenda kwa watoto ya jana na yatima, unasema wale wanavyokula kule, shtaka langu likapiga kelele mbinguni. Naomba shtaka langu lisikae kimya. Ukikaa kimya nimeangamia. Yaani sina msaada mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyamaza hata sekunde moja ya maisha yangu nimeperish. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namkumbushaga Mungu, namwambia ukiniacha peke yangu umeacha generation nzima. Amina. Wananipiga vita, wanataka kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniacha generation yote imeanguka. God is good. Shuhuda nazitoa muda ukishapita. Bwana Yesu asifiwe. Nilala hapo ofisini, akaja Tandu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja Tandu akaniuma. Anauma ndugu zangu jamani. Anauma, mkono unausikia kama unapoa. Mkono unapoa. Na nilipoumia vile sasa, ukishakuwa kwenye maumivu ukumbuki chochote, unakuwa unasubiri uhakika wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamkamata yule Tandu, nikamweka kwenye karatasi na majina ya Tandu wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina ya Tandu watatu. Sasa nikachukua ile jina nikamfunga na yeye afu nikamminya. Bwana Yesu apewe sifa. Sipigani vita za kiroho kwa zile injili za kuigana, maana si mwigi mtu, sikujengewa na mtu, kajengea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia yule Tandu, kama ambavyo umekusudia yatokee kwangu, aliyekutuma yatatokea kwake kwa jina la Yesu. Amina. Tumefundishwa huruma za kishetani, eti kwamba tuwaombee mema watu wamenuia mabaya kuiba vipawa, lazima waangamie kwa jina la Yesu. Yoyote aliyenuia kabisa kutoka moyoni kwamba ninapigana na huduma nidondoshe, mimi nilivyomuinua yule Tandu, nilikaa naye madhabahuni, nilikuwa naomba hapa, naomba na kwenye majina kuna Tandu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimefunga kwenye majina yale kuna Tandu wanne, ninaomba, namwambia Mungu, nikidondoka peke yangu imedondoka generation nzima. Nikifa peke yangu ningepooza huu mkono nawekea watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbusha fulani nimemwombea akapona, fulani amepona. Huyu Tandu, it's not natural. If it was natural usinge prophesy. Siku moja kabla aliniambia watakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tena nilijizatiti watu wa Mungu. Mungu aliniambia saa 8 usiku utakutwa na jambo. Nikabidi hiyo saa 8 nikutie hapa sasa ili nikute niko macho. Kwa hiyo nikaomba. Sasa yule Tandu naye ana akili. Bwana Yesu asifiwe. Akaja saa 10 na dakika 45. Nakumbuka mpaka saa 10 akanitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimemtengeneza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mbingu yafanywe kijazba. Moyoni mimi sina, maana kwenye bahasha wale nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Sina peleka mashtaka kwa kijazba ama kimwili, hakuna Mungu anasema ghadhabu yangu. Warumi 12:19 19
Sura ya mstari wa 19. Mapenzi bali maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa.
anasema wapenzi, maana yake anaongea na disciples kwamba wasilipe kisasi, kisasi lipa. Ukijua kwamba zinafanya kisasi wakati pisha, alafu hawa. Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania 11, Waebrania tunakwenda kuomba.
Waebrania 11 mstari wa 6
Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
anasema pasipo imani kwenye kumpendeza weka kushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kupendeza pasipo imani huwezi kushtaki shtaka mbinguni likapokelewa. Ukishtaki amini kwamba mbingu inazishughulikia, inashughulikia hiyo shtaka, na Mungu hawezi akaacha mtakatifu ambaye mashtaka yake yako mbinguni akaendelea huku duniani kuteseka, kuishi sintofahamu. Ukishashtaki, shtaka likipokewa, kuna ujumbe anakuletea moyoni kwamba mwanangu, ninachotaka ni toba. Wewe endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema ili ninapolipa kisasi nisikukute na wewe na hatia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Hukumu ya mshtaki inatolewaga kwa moto. Mungu ni moto na anahukumu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuhukumu kwa moto sio maana yake atamchoma moto adui yako, lakini Mungu anahukumu kutokana na nature yake. Our God is fire. Bwana Yesu asifiwe. Our God is the consuming fire. Kwa hiyo hukumu yake pia anaitoa kwa moto, na ikishafika duniani inatafuta expression ya kimwili kutoa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 20:10. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 10. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anachokifanya kwenye maisha ya watu, kwanza anataka watu wamreplace motoni, waingie wao, na yeye anachoweka kichwani kwake ni kuamini kwamba ataescape hukumu ya moto. Ukiwa katika magumu unapitia na unajua anayekupitisha pale ni adui, mkumbushe hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba mbingu zina hukumu kwa moto. Kama baba yao anahukumiwa kwa moto, mwambie Mungu, ninajizungushia moto, wote wanaofanya vita na mimi, mashtaka niliyowashtaki utawajibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kwenye Biblia Mungu anaongea kuwazingira watakatifu na moto, maana anajua ujeuri wa maadui zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umewahi kuwa nyoka, utajua ni mnyama mgumu sana kumua, ni mdudu mgumu sana kumua, mpaka umtenganishe kichwa na mwili, kiwiliwili, si ndio? Na ukiua nyoka wakisema hujamkata kichwa, wanasema atainuka. Atainuka kwa sababu gani? Ni kiumbe ambacho ni kibishi sana kusubmit. Bwana Yesu asifiwe. Kusubmit uhai wake. Mtakatifu, vita ya kiroho, unapoona nyoka, unaposikia kuna nyoka ama shetani ni nyoka, hakubali kushindwa hata ile hatua ya mwisho inayoonyesha ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Adui akiwa katika kushindwa anapaza sauti. Yakumbuke haya mtakatifu. Adui akiwa amekaribia kushindwa anapaza sauti kuliko kipindi chochote. Ukiona vita yako ya kiroho imefika hatua ambapo anakuja physical, anamwambia nitakachokufanya hutanisahau. Ukiona anakuja mpaka ofisini, ukiona anafika mpaka hatua anapoteza vitu physically. Nina ushuhuda wa mtu ambaye ameandika kitu kingine, amepeleka kwenda kukusanya kitu chake, anakuta kitu kingine. Sio kama hana akili, Bwana Yesu asifiwe, lakini ni kwa sababu vita vimekaribia mwisho. Kwa hiyo unapokaribia mwisho, kiganja chake cha mwisho cha adui kinapoachilia, sauti yake inakuwa loud kuliko kipindi chochote. Anapaza sauti kuliko kipindi chochote. Ndivyo nyoka anavyouawa. Kama umewahi kuwa nyoka, mnapokuwa mnakiondoa kichwa, anatapatapa kuliko muda wote. Na nyoka hana sumu unlimited jamani, sawa? Nyoka sumu yake sio unlimited. Sumu yake iko limited, inaweza ikagonga mpaka ikaisha. Ndio maana wanasema koboko ana uwezo wa kugonga ng'ombe mpaka 11, maana akigonga ng'ombe wa 12 afi. Sio kama unaelewa hilo. Nenda kanifanyie utafiti. Hawezi kobra hawezi kugonga ng'ombe 100, 200, 300, wanaendelea kuja, anamaliza wote. Hapana, sumu iko limited. Sumu ikimwishia, kumbuka, kama umewahi kumwona anaendelea kufanya hivi mdomo. Kama umewahi kuona. Sumu ikishamwishia anaendelea kurusha. Anarusha nini? Anarusha hofu.
Anakurushia fear ili ukae mbali, akimbie na uhai wake. Kuna watu wako hapa, Mungu ananishuhudia, wanapigana na nyoka aliyeishiwa sumu. Mpo hapa mnapigana na nyoka ambaye sasa hizi anatapatapa na pigo lake la mwisho anasema ni apite barabarani sasa, kwa sababu ni mpenzi wa pikipiki, nimkatie lia kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nimkate kwenye pikipiki, na wewe hichi kipindi na wewe unatapatapa, unasema mtumishi, endelee kuniombea kanisani, siji tena. Bwana Yesu asifiwe. Siji maana hatua niliyofika na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hatua hii ufi, umeshakuwa chuma cha moto, ameachia kote. Nasema hatua hii ufi, umegeuzwa chuma. Biblia inasema chuma unoa chuma. Maana yake umekaa kwenye kitu unajiona ni wa kawaida, kumbe ni chuma. Sasa umenolewa, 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 umekuwa wa moto wa ushikiki. Wanasema the only expression is physical expression. Kuna siku nilikuwa natoka kwenye maombi, tumempiga shetani, tulikuwa kikundi cha maombi, tumempiga shetani mtakatifu. Mimi nilikuwa naomba kwenye hicho kikundi, nilikuwa naomba mpaka chini panacheza. Bwana Yesu asifiwe. Chini panatingishika. Wengine wakati wa kuomba wanarukia kwenye ukuta ili wasikanyage chini. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunatoka, rafiki yangu akanishika bega, akaniambia wamekushindwa spiritually, watakufuata physical. Nikafika sehemu nikiwa naenda kwangu, nikakumbuka nimemwachia bodaboda hela. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi kuichukua ile hela kwa ile pikipiki, ikaja X-Trail ikataka kuniua. Nikakumbuka neno nililoambiwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka kwamba watakuja physical. Kitendo kwamba shetani anakuja physical, maana yake umeshindikana spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba anatuma, kuna simu zinapigwa zinakuvuruga. Umeshawahi kuona? Unapigiwa simu hata tano zote za kukuvuruga, inatoka ya kwanza, inatoka ya pili, na basi unatafuta comfort umpigie mtu ambaye amebeba uhakika ili umsikilize naye anasemaje, anakuvuruga kuliko wale watano. Bwana Yesu asifiwe. Yeye sasa ukishaongea naye unasema bora hawa sasa kuliko huyu. Yaani hapa ndio nilitegemea kupata faraja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake vita imekuja kwenye physical expression, imekuja huku nje. Kuna watu wanaelewa, kuna wengine ambao wanatabasamu, wanachukulia haya mambo ni kawaida, na kuna watu wame experience. Amina, wana experience kwa sababu sasa hizi adui ameshakatwa katwa mikono yote, amekatwa katwa miguu yote, na sasa hizi anapambana. Nataka nikwambie, nenda sasa, nenda ingia hata Google, angalia cobra anaweza kuua wanyama wa kiasi gani. Hawafiki 40, nakwambia. Hawafiki. Na akishapiga, maana sumu yake haikai mishipa yote. Kuna mishipa ambayo sumu inakaa, ambayo ndio inatoka kwenye kinywa na inaua. Kuna mwingine anaua kwa dakika 30, akiwa anapiga anawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anawapiga anawaacha, anaendelea kutafuta wengine. Ukitaka ujue ameishiwa sumu, kuna wengine anapiga hawaonyeshi respond ya kuishiwa nguvu, ama akienda kushambulia mgomba haukauki pale pale, hauanguki, unajua kabisa kwamba ameishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie, akiishiwa sumu haishiwi mapigo. Nenda kufanya hii research. Akiishiwa sumu haishiwi mapigo, hata mngekuja 100 anaendelea kudonoa. Ndivyo alivyo nyoka, anaitwa cobra, anaendelea kuwadonoa na kuwadonoa. Na unajua tumeshaweka kichwani kwamba yule ambaye amevimba mashavu akikudonoa ndio basi, amina. Kwa hiyo akishadonoa unafanya hivi, unaanguka, lakini pale amekuachia hofu. Watakatifu, chatu hana sumu, sawa? Chatu hana sumu, chatu ana meza, anavunja ana meza, lakini amebeba roho ya hofu. Mkishamuona kama una watoto unawakumbuka watoto, ama kama huna watoto unakumbuka wananisafirisha ama wananizikia hapa, si ndivyo? Ukimuona, nazungumza hivi kwa sababu mimi kuna kipindi cha nyuma sana tulikuwa tunaenda Temboni, ndio kulikuwa ndio shamba kipindi hicho. Tunaenda pale, tuna mifugo yetu, naenda mimi na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulifika pale nikamwacha chini ya mti, nikaenda kwenye banda letu la kuku, nikakuta kule chatu kama huu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mdogo sana, sikuwa najua kama chatu ana sumu. Kitu cha kwanza nilichowaza, nikawaza nasafirishiwa kuku kwa kina mama ama nasafirishiwa kwa kina baba. Kwa hiyo kuwaita walinzi wakamuua, wakamtoa pale. Nikija kukumbuka na kuja kugundua kwamba chatu hana sumu. Kwa ukubwa ule alikuwa hawezi kuniua, yeye alikuwa anafuata kuku. Angekuja kwangu angenidondosha, lakini kwenye kinywa chake nisingetosha. Ila mawazo ya mimi kuwaza kwamba ni mashariki ama kaskazini ni kwa sababu ya spirit ya fear aliyoibeba. Kuna kipindi hofu inaongezeka kwenye maisha yako kwa sababu adui ameishiwa mapigo.
Kuna kipindi kukata tamaa kunakuwa kumejaa kuliko kipindi chochote, maana that is the last weapon. Akukatishe tamaa kwamba nimesha kushindwa, nikukatishe tamaa. Tunakwenda kuomba. Hatua hii ya nne sitaielezea kwa sababu ya muda. Unapaswa kujua mbinu za kiulinzi. Unapaswa kujua mbinu za kiulinzi za kisheria zitakazokulinda kipindi unapopeleka mashtaka lako kwa Bwana. Unapaswa kujua mbinu za kiulinzi zitakazokulinda kipindi umepeleka shtaka lako kwa Bwana. Kutoka 12:21 mpaka 23. Ulisikie tu hilo andiko alafu litatuingiza kwenye maombi. Kutoka 12:21 mpaka 23.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 23.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango, kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake na hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko yanakufundisha nini? Mungu alikuwa amepita kwenye nchi ya Misri, anahukumu wazaliwa wa kwanza. Sasa anapopita kuhukumu, Mungu sio mharibu. Amina. Biblia inasema atakapoona damu kwenye miimo ya milango atamzuia mharibu. Maana yake Mungu anapita kwenye milango aangalie kama kanuni yake imefuatwa. Kanuni aliyoisema ni pembeni mwa milango papakwe damu ili ardhi ishuhudie, alafu juu papakwe damu ili mbingu zishuhudie. Sasa akikuta hujapaka damu, kwa sababu wewe ni mjuaji, umechinja alafu umeimwaga damu mlangoni, mharibu anapishwa, anaingia, anaua. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaangalia kanuni yake kwamba kanuni ya kupaka kwenye miimo imefuatwa. Unapokuwa umepeleka shtaka mbele za Mungu la kutaka utetezi, kuna maombi tafundisha baadaye sana, wala saizi watu wataelewa, wanaita maombi ya utete, maombi ya kutaka utetezi. Bwana Yesu asifiwe. Unaiombea sadaka hata wiki tatu, hata mwezi, unaichukua hiyo sadaka unanena hata mwezi, alafu unaitoa madhabahuni, unasema kwamba Mungu unataka utetee. Hata mhesabu sadaka anapoishika anasikia moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka mimi ni shuhuda, nimeshika nikasikia moto, nasikia kuna kitu cha tofauti, najua huyu aliyeitoa ana knowledge ya tofauti, amenena, ameongea, amelia, alilala hapa mtu akalia sana, alafu niko ndani wakaniita wakaniambia, mtumishi, tumetoa. Najua they have knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka utetezi mbele za Mungu wao. Mtakatifu, ukifika hiyo hatua, hakikisha Mungu alichokishuhudia ndani ya nafsi yako sio ukakiita wazo. Unasema nimepata kama wazo. Hapana, haukupata wazo. Amesema paka damu pembeni na juu, maana nataka ardhi ishuhudie na juu ipashuhudie kwamba mimi najua wewe umeonewa. After all, hichi ulichofanyiwa haukuwa wewe chanzo, walikuanza kwa sababu ya wivu ama wanataka mali. Sasa nitakutetea, mbingu itashuhudia, nitakutetea na anga litashuhudia. Mungu akitaka kufanya chochote kwa mtu anaziita mbingu na ardhi zishuhudie. Amina. Akitaka kufanya, ndio maana kila ahadi akitaja anasema ewe mbingu, ewe nchi shuhudia. Kwa hiyo na wewe ukiwa unapeleka shtaka, ukiwa umesimama ama uko kitandani ama umekaa, ukiwa unapeleka shtaka kwa Mungu, unaiambia ardhi shuhudia na mbingu shuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Yoshua walikuwa wanayasimamisha mawe sehemu, hakuna mtu wa kushuhudia, wanasema sawa, ili jiwe litakuwa shahidi. Watakatifu, someni Agano la Kale muone watu walivyokuwa na imani.
Watu walikuwa wanasema hili jiwe litakuwa shahidi katikati yetu. Wanamuuliza Joshua, mbona umeweka mawe hapo? Anawaambia subirini. Yordani ilipofunuliwa watu wakapita, Joshua alichukua mawe ya pale akayaweka 12 kwa ajili ya Israeli, akasema haya mawe yatakuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Iambie ardhi ishuhudie ulipoonewa, iambie mbingu ishuhudie ulipoonewa, alafu funika ile njia inayoleta majibu kwa damu ya Yesu. Tumefika wakati tunaenda kupeleka mashtaka kwa Mungu. Amina. Sio kila maombi yanapokewa kama mashtaka. Tunaenda kupeleka mashtaka kisheria kabisa. Amina. Wakili wangu ni Mungu, wakili wangu ni Mungu, ninaomba anishushie makamanda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila vita inapigana na makamanda. Akimwambia Mungu anaheshimu renki. Mungu anaheshimu renki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wanashushwa for special assignment, waende kwenye assignment yako kwa damu ya Yesu. Waende kwenye vita yako kwa damu ya Yesu. God is good. Simama tunapoenda kuomba. Nazisikia.